Kwa hiyo kila mmoja, wazee kwa vijana, wanatamani kuchimba. Kwa hiyo kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mneki, ili jambo alilosema afisa madini ameongea ni kama kwa kutetemeka, hajataka kufafanua, hata situkuambia wanasiasa. Kiatu hicho huyu hawezi kuvaa. Kiatu hicho ni cha kwako Mneki, ambaye unakwenda kukaa na Mama Samia meza moja.
Sawa.
Najua waziri utamueleza, atakupa tu majibu kama ambayo tumepewa sisi, lakini kakae naye uongee naye. Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa Mama Samia alikuja kwenye mkutano pale uwanja wa shule na akaongea na Mheshimiwa hayati Magufuli, Mungu amweke mahali pema peponi, kwa njia ya simu.
Ndio.
Akamwambia kwamba kuna wachimbaji wanaomba eneo lile la Gepu. Baba akasema tusubiri uchaguzi uishe, tutalifanyia kazi. Sasa basi lile eneo lilikuwa na kesi, kesi imeisha, na kipindi hicho akiwa Waziri Biteko amekuja mara nyingi sana hapa Chunya na ameongea na wachimbaji akamwambia tusubiri kesi ishe. Kesi imeisha na serikali imelipa bilioni 72 kwa wale watu wa Bafex ambao ndo walikuwa wame apply lile eneo kwa leseni ya tafiti, kitu kama hicho ndio. Lakini sasa Mheshimiwa Mneki, wale watu ni wengi, wapo karibia 500. Ungeenda pale ungeshangaa, ni zaidi mara 4 ya watu tulioko humu ukumbini wako pale wanafanya kazi, wana miaka zaidi ya 15 wako pale. Eneo lile ni kubwa mno, wale hawana nongwa na serikali, na huwa tunawatuliza sana. Kama itampendeza mama, kamnongoneze, kama umesikio, kama itampendeza wale watu wakati hata eneo dogo tu waweze kuwapatia wale wachimbaji wadogo. Lakini kuna watu wamewekeza, acha hao waliowekeza huku kuhifadhi wachimbaji wadogo wadogo, wapo wengine Eneo lingine
Lina ukubwa gani lile eneo? Lina ukubwa gani ile wanaomiliki mwekezaji? Aliyopatia mliomkatia leseni. Lina ukubwa gani?
Nashukuru mheshimiwa, sijafuatilia kujua.
Sasa mnisaidie jambo moja. Naomba mnipe ukubwa wa ile eneo. Yaani mniambie kabisa kwa sababu siwezi kuongea na Mheshimiwa Rais kitu ambacho yani lazima nijue ukubwa wa lile eneo, si ndivyo jamani?
unaweza kutoka hapa mpaka Chunya. Sasa sielewi kubwa mno Hekta ngapi sijui?
Kwa hiyo watanipa kitaalamu, si ndivyo? Mnipe kitaalamu lile eneo lina ukubwa gani? Basi ninavyoenda kupiga magoti kwa mama ajue napiga magoti Na idadi.
Na kwa nyongeza.